Nelson anasema naomba ushauri. Je, ni kipi bora kati ya kuishi na mdada ukamsoma tabia na mienendo yake ndipo ukamtolea mahali, au kumtolea mahali moja kwa moja bila kufahamu yupoje ukaishi naye? Anasema na je, ikitokea tabia ni mbaya inawezekana kwenda kudai haki yako?
Okay, asante sana. Ukweli ni kwamba sio rahisi kumpata mtu ambaye atakuwa hana kasoro. Sio rahisi. Kwa hiyo swala la kusema kwamba mkae naye kwanza, ukimkaa naye kwanza atapata ujauzito. Sawa, akipata ujauzito itakuwaje? Kwa hiyo unaona ni jinsi gani ngumu. Cha msingi ambacho ningependa kuambia ndugu zangu ambao mnanisikiliza, mimi nazungumza kama mwanaume, sawa? Yaani usitegemee kwamba utakutana na mwanamke ambaye hana makosa au hana madhaifu. Usitegemee kwamba utapata mwanaume ambaye hana makosa, hana madhaifu. Cha msingi ambacho kikubwa ambacho watu wanapaswa wakifahamu ili waweze kujenga mahusiano yaliyo mazuri ni kutafuta kumjua Mungu kwanza. Biblia inaposema kwamba mtafuteni ufalme wa Mungu kwa bidii na haki yake, mengine yote mtazidishiwa. Ningependa kuambia hivi, ukitafuta kumjua Mungu, Mungu atakupa hekima na maarifa ufanyeje kumsaidia mke wako ambaye anaona kwamba anakosesha raha, ufanyeje kumsaidia mume wako ambaye anaonyesha anakosa raha abadilike. Hakuna ambalo linamshinda Mungu. Haleluya.
Amen.
Sasa napozungumza hapa, najua umeshasikia mahubiri haya mengi kanisani, hakuna ambalo linamshinda Mungu, hakuna linalomshinda Mungu. Napenda nikwambie hivi, mimi nimemuona Mungu katika maisha yangu katika njia za ajabu sana. Na katika njia za ajabu sana. Lakini katika magumu unayopitia nimejikuta kwamba najifunza kitu. Kwa hiyo wana wengine kwamba hivi, ukiamua kumchukua mwanamke uishi naye ukiwa na malengo ya kumpima tabia, kama tabia zake sio nzuri umwache bila gharama ya kuingia kwa mahakamani kwenda kuomba talaka au nini. Sawa? Hatari yake iliyopo ni kwamba utakuwa umepoteza nafasi ya kujifunza kumpenda mtu. Nakuuliza, umepoteza nafasi kwa sababu nini? Huyu mtu ili uweze kujifunza kumpenda lazima uweze kumsamehe. Kuna maeneo ambayo atafanya makosa lakini umsamehe, lakini angalia jinsi gani huyu mtu ni mwepesi wa kukubali makosa. Wazungu wanaita teachability. Kwa hiyo kwa maneno mengine ni kwamba huu uhusiano lazima kuanza kwanza kwenye uchumba kabla hamjaanza kuishi pamoja. Katika kipindi kile cha uchumba kila mtu anaishi kwake. Hapo ndipo utaanza kumsoma, muangalie huyu mtu kweli yukoje. Ukikutana na mwanamke au mwanaume ambaye kwako anakuonyesha upendo wote, lakini watu wengine anawatukana, watu wengine anawajibu vibaya, huyo hafai. Unaona? Nakupa kanuni za msingi.
Okay.
Ukiona mwanamume au mwanamke, kwa watu wengine ni jeuri, kwa watu wengine mbishi, lakini kwako anakuonyesha mapenzi kweli kweli, huyo anaigiza, hana mapenzi ya kweli. Tafuta mtu ambaye anaonyesha urafiki, wema, mapenzi hata kwa watu wengine ambao hata hawajui. Wewe unamtukana konda wa haisi, ndani ya haisi unamtukana. Unaona huyu mtu ni mtu ana mbegu nzuri. Yesu akasema kwamba huwezi ukavuna maembe kwenye mpapai.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo wanasema mti unatambulikana kutokana na matunda yake. Sasa usikushindwa jinsi ya kuangalia matunda kwenye huyu mtu, hata kama ukimuoa. Sawa, hata ukimuoa atakuwa amejificha, utashangaa anaanza kukuletea madudu ndani ya ndoa.
Okay.
Kwa hiyo jambo la msingi ni kwamba ni jinsi gani unampima. Wewe moja mpe mfano wa mwisho kumalizia. Unasema kwamba je, ukiingia naye ndani ya ndoa alafu akawa mbaya. Ni story ya kweli. Huyu kaka ananipigia simu ananiambia, "Dokta, sijamwambia hata mzazi wangu hili." Nikamwambia ni nini? Asema nilikuwa na mchumba. Nikamwambia tukapime afya, hataki. Anakwepa kwepa tu. Tukapime afya, anakwepa kwepa tu. Sawa sawa. Mpaka siku ya harusi imefika, tunaingia kwenye harusi, hajapima. Lakini mimi nienda hajipima nikajikuta niko safi. Haya, tumeingia ndani ya ndoa akapata ujauzito. Tumeenda kliniki, amekutana na ukimwi, mimi sina.
Mm.
Unaweza kuona amekutana na ukimwi, mimi sina. Anasema sijamwambia mtu yote, daktari, mimi ndio mtu wa kwanza nakwambia. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani ilivyo. Kwa nini alikubali kufunga ndoa na mtu ambaye hawajapima naye? Unaona? Kwa hiyo kile kipindi kabla ya kuingia ndani ya ndoa, kabla ya kuanza kuishi pamoja, lazima umempima vizuri. Tabia zake zikoje? Anaongeaje na watu? Anajibuje watu majibu? Anawajibuje? Ukishindwa kufanya hivyo, utadanganywa kirahisi sana, utaingia ndani ya ndoa, lakini ndani ya ndoa itakuwa madudu matupu.
Mm, kabisa.